Kulingana na Jamleck Kamau ambaye anawania ugavana kaunti ya Murang'a, kuna kundi la watu ambao lilikuwa limetumwa ili kuvuruga mkutano wake wa kutoa matibabu ya bure katika eneo la Kandara.
I know there were some plans by a certain camp to come and spoil today's function, today's medical camp here. Fortunately, we were able to know in time. Some people came in the morning drunk, tried to disrupt, but they couldn't manage. In fact, the people are the ones who repulsed them. Run your programs without any hindrance. Wanjiku is a clever person. She will make a decision, an informed decision of who she wants in that office. But I can assure you, no amount of buying people beer and sending people to other people's meetings will help anybody. Just go and sell your agenda to the people, maintaining peace, respecting others, you will also be respected.
Kamau anasema kuwa kando na siasa ambazo hazina faida kwa mwananchi, zoezi hilo limekuwa likiwasaidia watu wengi ambao hawana uwezo kugharamia matibabu, huku katika kila kambi wakifikia watu 5,000, akisema kuwa hili linatoa wazi kuwa huduma za afya haziwafikii wananchi vilivyo.
This is our sixth medical camp in the program that we started of bringing medical services closer to the people. As we speak right now, we have registered in excess of 2,000 people at this time, which is just about lunch hour. You can imagine that number being 2,000 we have today and tomorrow. So it means we'll be having in excess of 5,000 by the time we cross tomorrow, touching 5,000 lives. To me, I feel good. We want to ask our people not to despair. Hope is coming at last. We are only 6 months away from the elections, and as you all know, I'm running for governor of Murang'a County, and I want these to be examples of what we'll be doing once we get to office.
Aidha, wengi wanasema kwamba zoezi hili limewasaidia pakubwa, kwani hawapokei matibabu kama kawaida katika hospitali za umma.
Sasa nimekuja hapa kushuhudia ati Jamleck amefanya vizuri. Juu hata tukienda Thika tunakosa mandawa, tukienda Kandara tunakosa mandawa, manyumbani tuna makosa mandawa, itu hospitali tudogo tudogo haina mandawa. Sasa hatuwezi kufanya nini kuenda kule, mtu wa chini hawezi kwenda kule juu.
Na kuwa kambi hii imekuwa ikiokoa maisha yao kutokana na magonjwa hatari.
Nang'olewa bure nikapata madawa bure. Naomba Mungu abariki Jamleck Kamau na wakati ikifika utamchagua katika Murang'a, asaidie wananchi wa Murang'a sababu anafanya kazi, wazee anawasaidia, wamama, akina baba wote. Mungu awabariki.
Mfano tu wa baadhi ya shughuli zinazolenga kuboresha maisha ya wananchi. Agnes Mulewa, Undugu TV.